Makuta ya bayatima na baorphelin balikufaka muvita ya Kisangani. Twache fanatisme. Mutamba alikula makuta ya bayatima, baorphelin benye balikufisha batu, bakufisha mafamille. Mutamba anakula. Mungu wa bayatima anakuwaka atacha Mutamba na amani kweli? Muulize Mutamba alitia makuta ya Kisangani wapi ya bayatima? Kwabo Kisangani hakuna mtu wa Kisangani mwashapanda kupanena akasema sema mnafunga ndugu yetu Mutamba. Makuta ya bayatima ikule wewe utapata amani? Makuta ya bayatima muvita ya Kisangani yenye Uganda ilifanyaka kaua watu. Mutamba alikula ile makuta. Et puis juu ya fanatisme, juu alisema ataua Kagame, mnasema Kagame, mwache vile mama Shekina. Mutamba akuye arudishie makuta ya watu ya kulaka ya Kisangani ya bayatima. Siku atazirudishaka, tamuombea mafungo shie bote. Na Tshisekedi atamfungula. Mais kama yarudishaka makuta ya bayatima ya Kisangani, atafunguliwaka. Jwani Kisangani kwabo abaingia mbalabala. Ni nyie tu bamushi barega bakatange na banani. Kwabo Kisangani. Jona baingia mbalabala wanasema balifunga ndugu yetu Mutamba njo leader wa kwetu. Jona baingia mbalabala mpaka leo. Juu wanajua alibaiba. Mwache fanatisme mama. Kongo haitajengwa na fanatisme. Mutamba kwanza arudishe makuta ya bayatima zenye alikula. Mbona parti yake namfukuza leo? Est-ce que Mungu na information? Parti yake propre namfukuza. Simwende musome information ya leo. Parti yake ijeke namfukuza. Banatia mwingine président. Shashi tuko tu bafana oh nini na nini na nini. Arudishe makuta. Arudishe makuta za bayatima.
Gama niingize kuna mie.
Merci mama.
Guys, muniandikie F1 wanataka tushusha. Kama uko na chapeau, subiri kidogo papa, wanataka tushusha.
Sasa kina. Okay.
Ningeomba watu wiko pale baandike ile malavu. So unaona ile malavu ile makopakopa ya kimapenzi ile ya Mkiswahili, Mkiswahili wanaita makopa. Sheko kwa Kiingereza tunaita emojis, love emojis. Put some love emojis in the comment section, right? F1 in the comment, right? TikTok has good shop. Oh mama mama. Leo mimi nabarikiwa. Napata mani gani? Ni yangu mie wala patia ndugu yangu okay. Mnipatie hata mani gani mbili tutengeneze network. Mnawaza je? Nataka nione mapenzi yenu kwangu. Jumla ni baba mashikina tunakupendaka, tu es femme intelligente. Mais mnakuwa ni intelligent tu vile tu kuni. Unaona papa ananipatia mani gani? Ingine mani gani mbili tueneze hata live stream itembee mzuri. Kama uko hapa hata leo unaweza tunipa. Mwa wote mko hapo mko bapatro mshakula makuta ya gouvernement sa.
Hii live ni ya batu benye biko wana réfléchir. Unaona sa mtu sa Jonathan hajue Kongo, alitoka Kongo tangu zamani, anafanya plus de 20 ans.
Est-ce que huyu anaingia anaweza
Hajue na kazi ya mtu ambaye alikuwa anafanya, anakuya.
Eh.
Tunaomba ukipanda live urespecte sheria ya live paske kuko watu wenye ulikutana mbele, kuko wakubwa yako na Jonathan iko na droit ya kuongea, iko na freedom of speech, haiko mu government ya kunani ya ku shut down people. I want you to know you have a right to speak anything you feel. You know the reason because hatuko mukoti, hatuko mjijima. Wewe mwenye sio lazima mpaka umpende Jonathan ama upende vya anasema, sio lazima. Malengo yetu sote mi na wewe ni kwamba tuone Kongo iko bien na tuko na viongozi ba bien, na siku moja wewe ulikaa mwinchi au yaingia nchini utembee mwinchi ufurahi. Haiko vile. Thank you so much for the beautiful gift. Mwenyeko na kado anje nipa, ni wakati yangu ya kupata makado. Hatuwezi fanya tu live vile vile, mko mnatoa sadaka. Sadaka ni kitu ya maana. Hamwezi kwa napatia pasiporo tu yeye peke, mnamvisha tumbo na bibi yake mnamvisha sipere kisha mie wakati unafaa vitu tunarisikie via hata sukari ya bulu. Naongea desert. Mniuzie kwanja hata maziwa no. Nani mwenye anapenda kwanja niuzie hata maziwa kunisupport. Aingie mu nani pale, mu profile yangu pale, utaona GoFundMe yangu pale. GoFundMe utanitira kan $10 $20 na mimi nafurahi no. Haiko vile guys.
Ndio vile.
Uko na biashara, uko na biashara yako, uko na shop, uko na restaurant, uko unataka nani? Unataka tangazia biashara. Trust me, I'm good at that. Naweza kutangazia mpaka ukafurahi ukapata wakilia. Uko na sipere zako unazishaka, nitumie tu sipere moja bure ndugu yangu. Sitakulipisha. Ile tu mwa nikitia tu kumwili na mwashi kina ndapendeza. Na mimi nakufanyia publicity. Clock it. Anasema mela dada uko na pesa. Pesa mimi nalomba unipatie, sikukuuliza pesa zangu. Mimi nilisema unipatie kado na uniguse pale ukitaka nipatie hata $20.
Sinatosha basi mpaka ema ona buchoya bakongole. Mwana munapatiaka bapastere makuta na biko na sadaka zingine zemtoa dimanche passé. Kila kuko siku sadaka ishakosa mkanisa gazi, mniambie ukweli Papa Frank.
Inakuwaka kila siku.
Kila dimanche munatoaka. Mi je vous pose la question, ile makuta munatoaka ile semaine passée inaenda wapi? Si munaongezeka kwa zingine na mimi mnataka sadaka. Uko na money gun, uko sijui na nini, whatever, it's okay. Na kama unajisikia uko tajiri sana, nipe leo ndekatala. Aha. Hapa tuko naongelea vitu vya nchi na inabidi uwe serious. Andika makopa kopa mcommentaire. Merci kwa wale wote wa makado, Mungu awabariki. Tunaendelea na session yetu. Tuko na Papa Mushakulu, uko na 5 minutes avant mwingine mtu wote aongee.
Moshakulu. Oh, Moshakulu.
Unihurumie mkubwa, miji nako siniko naisoma sasa vile ya M23 ni hatari.
Oh, oh, bora dernièrement nilikuwa kana ulikuwa nakula kabugali yako pale ku live na uko naenda kwa masomo.
Ile sasa bado.
Ilikuwa kamie.
Ah, nakukumbuka Mushakulu.
Nilikwambia nilikwambia
Bo, twende ku point Papa Mushakulu.
Mushakulu lulu ni Mkinande na wewe uko Mushi, njo kusema mushamuka.
Aha, that is good.
Njo ile. Mshaongea vya mingi vya mingi, me ndaenda tu nianzie tu hapa mwisho mwisho yenye kaka yetu Jonathan alisema hapa. Bon, Jonathan
Tunahitaji sauti yako baba, tukusikie huko mbali na sauti.
ndio niko napana point me inaonekana yeye njo akukuwa na habari na inaonekana alikuwa ka haiko nafata ma procès ya Mutamba. Mutamba aliprezantaka kila kitu mpaka na bank Rawbank ililetaka ma statement bank yote ililetaka pale pesa amkutoka kama hata $1. Unakomprendre? Kubatu wenye
Manake unamaanisha Mutamba kuibaka franga.
akuibaka kitu. Le problème tulivyongeleaka tena na wewe hapa dada Shekina ile siku mbele wende mi nairudilia tena, mi narudilia.
Bo, tuliongea, tunaongea me tuko na besoin ya development kutoka watu wengine kwa.
Unakumbuka nilikuulizaka eske president Fatshi anakwaka rancunier, donc anakwaka mtu mwenye anawekaka nani, anakwaka na ile chuki. Unakumbuka nilikuulizaka hilo, najua nini nilisemaka vile juu uliongelea hapo, uliuliza dada Colette naye iko sana habari. Mutamba c'est un kabiliste, alikuwaka kabiliste wa nguvu sana. Mkifata na video yake alikuwaka na tukana nini biote lake ile pesa kuitia chini ule Mutamba ule. Kisha saa nani ya Suminwa inatoka sa Suminwa anakuwa premier ministre. Mama Suminwa mkiangalia ku liste yake Mutamba kuwa mwenye alikiaka leta Mutamba pale ni president yetu, njo alikiaka tia Mutamba mwa ile liste. Me ku liste ya kwanza Mutamba akukuwaka kwa ile liste, president njo alimuletaka Mutamba. Saa naanza makazi vile polepole, mufate mavideo yake yote, alisemaka hivi akasema ndakuwa prochain candidat wa président de la République mu 2028 na uko ministre. Unasikia ile eske kila mtu njo anaweza kuidigérer? Eske ile president Felix alidigéraka ile maparole yake yote? Juu tulifata hapa si wote tunayo president iko na uwezo
Bo, tu, niko na question, twende pole pole parce que uko mna écouteur number one.
ndio
Sijue kama uko mwese, kama uko mshambre.
na sina écouteur, ni mtu mwenye iko na hatia nani, mi sina écouteur
Ah, okay. Bo, songeze ka volume basi juu tu sija wote mnasikia wala uongeze volume ku telefone. Juu tukufate kabisa. Tuko sababu tuko na kusikilia mbali.
hapa sawa, hapa sawa, hapa sawa,
Eh, hapo at least yes.
okay.
Hapo sawa. Mbo, mimi niko na question kwako Papa Leki. Mshakulu, unaamini kama Mutamba alibaka franga ama hapana?
Akuibaka
Nini yenye uko na preuve gani ya kutuambia kama kubebaka pesa?
procès yake, mimi natoka kubisema hapa, ku procès yake Rawbank ililetaka makaratasi yote na franka ingariki mubanki.
Okay. Donc selon gisi walikuwa namjijia na kuonesha kama kuiba pesa.
Procès yake na mapreuve ziko banki ililomba.
Najua nini sasa bampatie liberté provisoire sa vile Congolais alifanya makosa naye.
Njo ile sasa, njo ile sasa. Mi nasema eske president kwake na ile chuki, ile roho mbaya, wala ya kumuweka tu pale ya kumpakala juu ya siku yake asiku yake kuwa candidat présidentiel mu 2028.
Eske unawazia Tshisekedi mwenyewe alimupatia pouvoir, wewe uliweka Mutamba, si ulimjuaka juu Tshisekedi alimupa pouvoir ya presidentiel.
Niliua Mutamba, mie Mutamba mi namuya depuis zamani, mi nafataka information ya Congo tangu manake tangu hii ya kupiganisha kabila hii Bulaya hii njo bashia hapo. Mie niko ngwandiste wa nguvu sana, unaona bamutamba tunaba sana. Mi sikuanza fata information ya Congo hapa juzi, tangu zamani na tangu hata ningaliki hata mu Afrika.
Maanake uko parmi ya bakombata benyewe banayua siri ya ndani.
Oh, mi nakwambia mie niko ngwandiste. Ngwandiste ni bale batu ya Honore Ngbanda, ule mzee mwenye ashaka kufa. Unaona? Ah, ngwandiste, voilà. Mie niko mtu wa Honore Ngbanda. Maana bale ba Mutamba bote tunabayua très bien. Na maneno yake yote alikuwa anasema ule alikuwa na ule ni kabiliste wa nguvu sana. Video ziko kila mtu masiku iko na wifi, ingia mu YouTube.
Manake Mushakulu unaaminia kama Constant Mutamba nani ni kabiliste?
Mi nasema hivi, nirudilie hivi,
Merci Jean Cool pour les cadeaux.
Alikuwa kabiliste sana, ingia mu gouvernement anachange, anakuwa mwinyo sacré. Mais sasa mimi ndio.
Manake ngoya kwanza papa. Hivi wenyewe Garso alisema ulikuwa wapi? Garso mwa alishimama kasema ule kaka iko kabiliste wa nguvu. Maana ile ndio inaweza kuwa raison pour laquelle wanamuweka captivité.
Kuko mbili, mie nilisema mbili, nilitia kwanza ile ya kusema ni kabiliste je periode sa alikuwa kabiliste, alikuwa kanatukanaka batu ya UDPS mbaya sana. Ya pili nilisema ya pili ni saa alikuwa anaanza sema kama naye atakuwa candidat mu 2028 ifa anakuwa président de la République na iko ministre,
Ah.
una comprendre? Sasa pale eske suna yako kuba politicien bengine bawezake kudigérer mabita vile vile. Mie niko président, kumbe kuko ma ba petit petit bwa ba chini chini banapenda bakuye bani remplacer
Dashekina, njo kweli ile, mpige mikono. Njo vya ule kijana na kufia.
Monsieur, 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 Ndakapata una parole.
Eh bwana, kila mtu iko na moma yake ya kuongea. Mi napendaka sasa na submit Papa Frank, Papa Jonathan.
Monsieur Mama Shekina.
Nashekina, lakini unikumbuke ko na mii unenyacha muda mrefu.
Yes, sweetheart. Haya, maliza miniti yake, tusimwingilie, tusikuwe sababu ile malive nilienda huko bakanikosea adabu.
Hano ngo umuntu ushaka kuzaceceka
Bana nigeuza Rwandese leo mishe kina. Mi nilifungiwa mu prison centrale Afrique du Sud juu ya Congo.
na namalizia pale.
Na nikingali jeune mama. Sitasahau ile maumivu. Na nimo najua Lindela. Mimi niliwahi kuingia lango juu ya Congo. Mais leo balinivalisha Rwandese. Just because nilikatala na niliwapoze question tu moja iligeuka problème. Ah, bakinwa mko ba tribale. Ah, mi siwezi, sitaki kusikia mambo ya Kinshasa tena.
Au kuwana yu. Si wanatushu. Dashekina, mi si shukake sifanye kupanele zingine 2 minutes. Banapenda tukue ba avec.
Aba yakupatia parole papa, acha kutia chumvi. Tubalomba kwa monsieur mumtishe mate.
Jonathan, kuwa calme, kuwa calme, hapa tuko kwetu.
Yako nimalize
Jonathan, ule ni mkubwa wako, ule ni mkubwa wako, jaribu kuwa na uvumilivu, ule ni grand frère.
Utanikalmia ile ku live yako. Utanikalmia ile ku live yako.
Nikuulize na we ni yako?
Jonathan, ule ni grand frère yako, il faut cool down.
Sasa kisha wewe susunge wengine amalize.
Cool down.
Eh, hauna garson ya Mungu.
Basi mimi nakataa tena yanishusha tu ni grand frère yangu.
Papa Africa is okay. Na Papa Jonathan is okay. Mimi nawarespecte nyie wote wawili na mimi nawapenda sana. Nyie watu wawili nawapenda sana. De façon que sitaki hata nipoteze mmoja wenu.
Eh, atengeneze sauti tutenda biaskora wakawaka hapa sama kali.
Ah, Papa Afrika, jibiti basi Papa Mushakulu amalize kusubmit.
Okay, sawa sawa.
Yelelesha baba yangu, sorry kukuinterrompre.
Mina maliza. Donc vya Constant Mutamba njo vile gisi mina explique. Donc kwata je mi naenda ku dossier yenye ilikufikia ja tribalisme vyote vyote. D'abord una shida ya kwanza mkongo inakwaka nini? Batu abakukwaka na voyage. Unaona? Ile ndio ya kwanza. Batu abakukwaka na voyage. Mi hapa mi namshukuru Mungu paske nilipataka muzazi mwenye alikuwaka professeur ordinaire. Donc mi hapa kisu naniona, mi na province orientale, mi nayo Manyema, mi na Kasa, mi nayo Equateur, mi na Bakongo. Nilizaliwaka Kinshasa, me nikakomalia Bukavu. Niko gaswa nguva mi banatuita barumbaya bashikage.
Na muko barumba ya kweli mwaye kukula makuku kumanyumba ya watu mwe bagarizo babasa. Twende nalo papa.
Zagu. Unaona sasa, Kinwa ni nani? Kinwa ni mtu mwenye alizaliwa Kinshasa, njo Kinwa ule. Mtu akizaliwa Bukavu wanamutaka Bukavie. Kinwa haiko aseme no paske anaongeaka Lingala. No, hapana, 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 hapana. Unaona problème hapo ilikuwa unaona zamani saa ile mapériode ya Mobutu, sasa tulikuwa naendaka Kinshasa mavacances, unasikia mtu anakuambia no outi mboka. Donc abo zamani walikuwa na Goma, Bukavu, manini ni mavillage. Alors que ukiangalia leo hii ju bakituikalisha nabo sai ku mutu ya Bandundu, Kasai, Equateur, tunekala nabo hivi na shie batu ya Kivu na province orientale na Katanga abana ta un centimètre ya kutujogelea. Jua nini? Mwangalie ville ya Kwilu, mwangalie Bandundu ville, mwangalie Kananga, mwangalie Mbuji-Mayi, mwangalie Mbandaka, mwangalie kule Magwadolite. Eske nafikia hata Bukavu na Goma? Aha, eske nafikia hata ku 1 centimètre? Unaona problème ilikuwa kaile, problème ni voyage au yue kama Kivu inakuwa kae au ye Nord Kivu inakuwa kae au ye Sud Kivu inakuwa kae au yu hata au yafike hata Kigali juu uyue batu ya Kigali Banyarwanda banaongeaka lugha gani? Plus mimi naambia batu Banyarwanda baga Kiswahili, Banyarwanda baongea Kiswahili, banazongea Swahili hapa juzi juzi. Le contraire, mi naambiaka batu ya ma Kinshasa kule Kigali, ba jeune premier bale benye banaitaka ba jeune premier, bale benye wanakwaka voiture mzuri, anavala kitoko, balongeaka Lingala Kiswahili mu Kigali alaiwake ile. Alors so kunasikia mtu anaongea Swahili, oh yo uza Rwanda uza nini, ku kitu gani unamwita Rwanda? Ayuwe atakwambia tu oh, bino kaka batu ya Est kuna. Ile tu njo tu anayo me ukimuuliza hivi ni fasi ayuwe.
Make biko na méfiance. Méfiance mi napata ku live ya papa Jean Kulu. Ah no. Siezi ikala na bakinwa pembeni, I'm sorry. I don't know umesema kama bakinwa ni general ya makabila tofauti zikuzaliwa pale. To be honest, watu wanaongea Lingala ni banani?
Mais batu wenye banaongea Lingala ni na ile kabila inaitwa Bangala ni batu ya Equateur.
Biko ba tribal? Sorry.
Batu ya Equateur njo banaongeaka Lingala na juu mana
Yeah. Biko ba tribal bamenionesha pepe. Today they have shown me pepe. I no go forgive them at all, at all, at all.
période ya Mobutu, juu mana période ya Mobutu armée zaïroise ilikuwa kila soda langue ya armée. Normalement Lingala ni langue ya armée, njo yenye Mobutu alifanyaka langue ya armée. Iko sa vile leo Uganda, ku batu wenye banendaka Uganda, langue ya armée ugandaise ikuwe ya armée na polisi ni Swahili. Ndio nilikuwa Kampala pour la première fois année passée, nilifaa 6 mois pale, nilikuwa surpris kwa aéroport kuma checking, bale ba policier banaongea Swahili na banayuwaka huyu ni Mkongomani, banakusemesha Swahili.
Okay. Bo papa, selo weye, nini ndio unaweza penda uone na changer mu gouvernement Fatshi yenye itaweza tusaidia tuendelee?
Me Muganda.
À part kwanza wewe kumchukia,
Hapana, hapana kumchukia ile kungufu sana, ile chuki kungufu.
Kumchukia Fatshi.
Niko tu opposant.
No, apare kumchukia wewe as a personal, kuchukia na parti yake, wewe unaweza penda nini njo atengeneze ili nchi kwe bien na tukwe na amani, sheba tu ya Est na shi tufurahi.
Okay. Mi ya kwanza ni kumaliza vita,
Ya kwanza ni kumaliza vita.
njo ile njo ya kwanza juu kama amani.
Njia gani unaweza kupatia nani idea hata moja mbili, anaweza fanya nini juu vita iishe, juu anaweza kuwa president naye na habiwe ataanzia wapi?
Okay, wakati President Fatshi alipretaka serment ku constitution yetu nakasema iko chef suprême d'armée. Unaona, iko chef suprême d'armée, chef wa justice, chef wa nini, ni chef suprême d'armée make vale ba general Fatshi iko yule yabo. Unaona, donc yeye anacontrôle armée, anacontrôle mamunition, anacontrôle kila kitu kya armée iko nayo na commandement yeye njo iko nayo. Saa hii akisema mupige huku na tumaliza na atabifanya.
Nini yenye nawazia yanamfanya yeye asiruhusu bazalendo baende pigana bamalize vita wala ba FARDC?
Mie bon, hapa sasa njo mimi natafuta lumiza watu. Pale Fatshi anakuwaka complice juu mutu aezi ingia kwako pale, mama Shekina anakamata mafiga yako na chambre ya watoto yako.
Usiende mu mifano ya mingi, ingia straight ku point.
Ndio sinjo mimi nasema
Usiexplique vya mrefu juu miniti shaishi.
abiko vya mrefu ni kitu mwe iko très simple juba mimi nakaanta sa vile ile maparti yote yenye M23 iko mimi nikaanta sa vile mafiga na chumba ya watoto, kisha we baba uko pale ku salon nazunguruka ku barza na mujardin me au ima miaka yote isha kwa miaka hakuna kupiga pale. Diplomatie ndio diplomatie internationale, ok, c'est bon, mais mtu anapigaka kukartasi na anapiga na kulisasi, piga juu, piga chini. Hapana tu kuwa nakuya na drone unasukuma, kisha tena drone nenda tia drone yulu ipige, tia wazalondi chini, wanayua drone itapiga saa fulani, na ile saa inapigaka batu bote banakwaka mudébandade na njo saa ya kuingia sasa.
Bo, mi nikupoze kwa question.
Avant nimalize, avant question yako, s'il te plaît, avant question yako, mie mi naombaka sana na nishatuma tana ma message.
Bazalendo, okay.
Président Fatshi, patia commandement ya région ya le Grand Kivu yote, muipatia yo Yakutumba. Commandement ya Grand Kivu yote. Le Grand Kivu c'est quoi? Kubenye bayuaki Nord, Manyema na Sud Kivu, muipatie Yakutumba. Mi nabisemaka kila siku juu ule na batu bake bana maîtriser le mabilima yote, bana maîtriser le pori yote, bamupatie jua nini abamupatiaki na yeye peke alianza kabilomba tangu zamani. Yakutumba niko na video yake, alianza lomba ile poste tangu M23.
Bo, ulishaongelea fasi ya nani Yakutumba, njo souci yako bapatie Yakutumba sheria apige.
Merci. Ndio,
Na mimi nakupoze question.
ndio.
Unasema kama ni drone ipige yulu, remember uko na concern gani kabisa kwa bandugu yako bakongole biko Bukavu na Goma juu aba Banyarwanda bameshajimix mule ndani Mkongo? Kama uko nataka upige Rwanda na Banyarwanda biko katikati ya Bakongomani biko pale Bukavu na Goma, una protéger ile population ya juu Fatshi bapatie chance ya kwenda gombana. Aba watoto, aba watu biko hapa, watoto yetu bako na mimi unabarizonea eh.
Okay. Mama Shekina, M23 iliingia Goma na babaingie Goma balipiganaka siku 3. Moi qui vous parle, nilikuwa Goma pale mu janvier 2025, nilikuwa pale kwetu mu office, niko na chantier yangu pale ku office ku barabara Kabambi.
Sio lazima kuvisema basende fa bakwenu.
Ai, mi siogopake batu na Banyamulenge ata bapa Banyarwanda bana barania très bien, mi sibagopake babaraniwa. Mi sibagopake. Sa balipiganaki ile 3 jours pale, population ikokuwa unijibie na wewe sasa.
Okay.
Asante.
Quelquefois uko na chance, uko right, yeah.
Exactement. Njoo hiyo.
Sawa.
Donc protection, basi vile watajiprotéger. Mama Odette, uko na mahusu ya kumuuliza Mshakulu?
Ndiyo, napenda
Kila mtu ajitayarishe. Niliona Jonathan kuna vya kumuuliza, niliona Kabangi kuna vya kumuuliza, niliona Afrika iko na vya kumuuliza. So naanza na mama Odette, uenda na minute 30 secondes kidogo kidogo tu juu tuzunguke kwa watu wote ndio tuanjipatia kila mtu nafasi yake.
Ya, mimi natafuta kuuliza papa Musha, bo niko naona tu Musha huko eh?
Musa Kulo.
Ah, Mushakulu. Kusema hii kenyo natokea sema kia mwisho mwisho hapa kwa ile pona sema unaona se Fatshi complice. Bon, kuiki kia mwisho mwisho iki unatokea sema wakati balingiaka, si ndio? Le 28, si je ne me trompe pas, c'était le 28 janvier 2025. Balibamba Goma. Bale balikuwa kule, bale basoda benye Fatshi alikuwa natumika nabo, balikuwa ni basoda gani? Na balikuwa tena ni bashefu benye balikuwa bagénéraux, balikuwa kule ni bawapi? Balikuwa ni banani? Njo kile mbe mnapasha kujua. Mimi namuuliza kwa mnijibie papa.
Okay, mimi najibia ndio.
Bandugu, mtuandikie phone mu commentaire, biko na haki live yetu. Kama uko gisi unaweza andika ile makopa kopa unanitumia takado, itatusaidia kusécuriser live. Mapenzi ya kutosha ni kunipa tu cadeau. Nawashukuru sana. Karibu Papa Shakulu, mjibu dada.
Yeah, okay, ndio. Unayua arme yenye ilikuwaka pale, batu wenye balipigana na M23 80. Micro ya Odette ndio nafaa. Mama Odette.
Okay, ache mwache nijite. Okay, mwange niitoshe baba.
Micro. Okay. 80% ya arme ilikuwa pale ilikuwa ba wazalendo. 20% ilikuwa FARDC. Ju bale officier bote balikimbiaka ile musiku ya dimanche. Balibebaki ile mabato zote bakavuka Bukavu. Bakaacha ba sous-officier, donc bale bacaporal bale kote ya FARDC, kisha na bawazalendo njo bakabakia pale. Bawazalendo njo balipiganaka pale, balisemaka abawezi pana inchi hivi vomie bakufe. Juma balipiganaka ile 3 jours ile, na à partir ya pale mie nilibavuliaka chapeau. Bangikuwaka tu na njia ya renfort jour normalement mu loi ya militaire soda ezipigana 2 jours ya kufatana, ifo anapumuzika, mwingine anamuremplace ula, kisha pumuzika na kunya na kula na tena narudia. M23 akiingiaka Goma, bawazalendo bangikuwaka tu na couloir tu ya fasi ya kupumuzika na renfort, M23 ikata Goma. Juu fasu alipiganaka Goma, muulize watu wa Goma, mie nilikuwaka pale, balipiganaka bale batu balipiganaka na njo ni muliona kile groupe inaingiaka ku petite barrière, ikasema sa banaza baambia seme no, baende bajicantonner mu MONUSCO. Bamoya balindaka mu MONUSCO, bamoya bakajipanaka njo balindaka ku Grande Barrière, bakavuka Rwanda bakabafunga. Bale benye balipita ku petite barrière Birere njo benye baliendaka kimbiza mona kama Gisenyi nayo iliamaka, Banyarwanda balikimbiaka balindaka Ruhengeri, ndio batu wengi baliwaki baluwa bamotare pale na njo abale bawazalendo njo benye balisemaka mzalendo aizi acha arme chini, balitikaka baingie akufe bapambane.
Shout out to Wazalendos.
Njo ile groupe ile ilipitaka ku petite barrière, ilipitaka ku petite barrière na mwenye anaenda kule leo akipita ku petite barrière na kama bayatengeneza mutona bureau ya douane ila DGM ya ngambo ya Rwanda, mama masasi masasi kumamire balipasula mabio pale ya mingi sana juu balipiganaka pale ya kutosha.
Kuna heshima ya mama Shikina mpaka siku nitaingia udongoni. Yes.
Mama unasikia? Donc ba officier bote ya FARDC balikuwaka balishakimbia Bukavu. Asante.
Wow. Sawa, merci beaucoup Mama Odette, j'espère que unarizika. Tukaribishe papa. Oh, Jonathan alienda wapi?
Hapana, nipatie kwa minute.
Mtoto yangu.
Mishafanya desert da. Mishafanya desert ndugu yangu, nipatie kwa tena. Shitu kunaenda round.
Mchagulane basi. Papa Afrika tumkaribishe kwa Papa Afrika.
Ni mama Odette.
Jua ushaongea Karibu.
Da Shekina, Dashekina, patie mama Odette tu aseme comme ça, ajividule tusikie.
Ah, okay. Karibu papa, mama Odette. Tunakupatia bakaka yako.
Ok, merci beaucoup.
Les mamans d'abord.
Okay, sawa.
Merci papa. Yeah.
Mimi ni waile nenda nikunywa mame niache batu biko na tapote please guys.
Mutapote na mutume na
Kama mnapenda live iendelee so mtume na makadono. Wanakuwa bacho.
Dashekina, pause publicitaire. Une seule façon ya kuendelesha maongezi yetu kupanele yako ni kuisupport. Tungekuwa tuko mubare mushentembaga tucha kuzia hata ma champagne zile tunaweza zipana, mutume hata $20, $10. Kuikala pale na naacha ni vya mingi, ni juu ya upendo tu ya nchi, kuna tafuta solution, kichwa na chauffe, kichwa na
Ninacha baba mjengo wangu mchumba umo.
voilà. Mutume hata $1, $2, 5, 10. Tuache ushishe.
Ni ngapi? Treni ngapi?
Na siku moya hivi tu mwenye anabarikiwa anakutumia hata lion.
Quand même.
Si tunaona kwa mapanele zingine.
Est-ce que vombe basitumie M23? Vombe basitumie bandugu yangu mu M23 me abezizi.
No, Dashekina na bale bafie wanatoshaka makilote kule, banaonesha makifua. Batu banatumaka kule. Vous voyez? Et pourtant njo mabitu ya bujinga ile. Mais hapo uko naleta sa vile vyenye vie mushakula anasema mimi siku yako kama Gisenyi liamaka.
Aho.
No. Donc mutume
Kumbe uko na yua. Daudete, karibu sana tukusikie ku micro.
bakutumie.
Merci sana papa Afrika kumotiver batu yetu banakuwa bachoyo, banakuwa banafurahia sana mtu kunalia. Mesa huko nafurahi ni badu ya maendeleo. Kwa hiyo tukaribishe tu dada yetu Odette tumsikie zaidi. Ya maana ni kutapote tu ndio itatusaidia tufikie malengo mazuri. Nia ni moja, ni nchi yetu Kongo ikuwe vizuri, shebote tufurahi siku moja. Na tusikie da Odette, welcome.
Ok, merci beaucoup. Ya na mimi nashukuru kwa bakaka benye balitika kunipatia nafasi tena.
Nenda kutuangalia.
Nilishaikala pa na mi 3 heures. Na milishaongea peut-être kubyenye ndiongea mbele kuku bale abalikuwa abana ndani na bengine balishashuka washaenda. Mi kile nilitasema juu wakati niliingia mu live da Shekina alikuwa antuka mu tension ya nguvu sana, na ile tension alikuwa muona kulikuwa na bengine walikuwa pembeni yake walikuwa tukatulule tujibakilie bachi sipeke baswahili tu sa. J'ai essayé d'intervenir mule mala mwami naingia kwa shipo kunipatia parole, mimi nasema njani mnaweza kusema tu vile mnapatia she mwenyewe nemeko nitugombanisha nguvu. Bon, mie byenye nilitaka kusema nataka tena nitarudilia mobile na mimi nitaingia kumbia kidogo byenye mimi nasikia sikia kuma intervention ya batu bengine hapa kati yetu. Bon, kile mimi nitaka kusema tuku batu bamoya. Problème ni njoo ya kusema tuku na ignorana sana. Tuku na ignorana sana, haiko kitu kizuri. Kama Dasha kinalenda kwa ile live na kwenye balenda bakino balenda kumsabota sema huu njuku nani Muswahili huku Rwanda. Mimi naweza kuona tena kitu kingine kinye kinafanya tena sasa kinakuwa mwa hiyo wakati kinataka kwanza kusalir image ya Baswahili. Hii vita tuku nayo iko chini juu ule nemea kutuingililia anaingia na Swahili. Kama unatafuta kuangalia ku vitu vingine parfois atu apreciake maagissement ya ba tumishi ya Mungu ba eglise yetu Katoliki yenye eglise batu bote banajua unaona kama banashimama sasa ba M23 banashimama sasa bako natetea ni Baswahili, ba bale bengine nabo banasese bo natetea Baswahili bako na traiter population Baswahiliphone. Bi vitu vya masema Swahiliphone na manini birikuyaka wapi kotu atuya bishikiaka shibote tunajua twase tuku bakongole mukongo yetu tuku na quatre langues nationales, tuku na Lingala, Swahili, tuku na Chiluba, tuku na Kikongo. Na mkongomani wote eko na droit ya kuwezi kuongea kuile malugha yote. Unawezi kuwa una nani Mswahili me unajifunza Kiswahili njuu ni lugha iko langue nationale na huku na droit ya kuiongea. Me huku mtu wa fashi fulani huku hauna Muluba me unajifunza sema na mimi nijue Chiluba njuu haina paka sema Muluba wote ula tongea Chiluba njo kusema njo ni paka Muluba. Ni droit njo kile chimbele tuku nashindwa kujua ile mambo ya kusema Swahili form no. Mkongo tuku na 450 tribu, ile 450 tribu njo madialecte yetu ile tuku nayo, me tunajua mule chini ya kusema muku Swahili, Chiluba, Kikongo, Lingala ni langue nationale, njo langue ile inetunganisha shi bote bakongole.
Mais s'il arrive que parfois da Shekina alipitana na ile maneno ku ile live aliingia bakamtraiter ngisi balimtraiter pale, ni ile tu ma frustration ya hii mavita bitu biko netufanikia bale batu balishaingilia musi. Hata hapa tu kwa hii live kunaweza kwa kupaka bale beko ba Rwandais benye beko nongea ile Swahili sana shie ba Congolais banengia pako mkatikati humu. Mie milikomalia Lubumbashi. Lubumbashi depuis zamani, dans le temps là, tukwa na Barwandais bale tuanza onaka bamama batutsi pale beko na tumika kule ku mataba Zaire, tout ça. Donc atukujua kile tu hata na vya kuchaguana maje, tulikuwa tukuna tulikuwa tuna maformation ba bien, tout ça. Atukukwele tu tunajua hata na kitu mvile tulikuwa tuko nakomala kwa ile wakati. Njo mu ile point ni kwamba niko nasema kwa mambo ya kuchaguana, tribalism haina kitu kia mzuri. Sie mui wakati tuko na ennemi mwenye ni tukombanisha, tunapasha mbe tushimame shie peke kwanza, tupendane, tuachane ile mabupakuzi kati yetu. Mais bale badada kama ni kuile live na bapapa balikuwa kuile basema mangala balifanya mubaya na mimi nipita kuile ku live moya hivi ya bapaka ya bakinwa, mais parfois paka motion hii dossier ya Mutamba na wewe bako naongelea pale ilikuwa njo vile na mi nika intervene nikasema mi sijue Lingala bien, lakini mi naeseyaka kusema, nikapima kusema na mie mulingala me ya kujidébrouiller na bajulisha zile sema mi naongea malugha ya Kongo tatu, me siseme proprement Lingala yangu aina ya Bakinoise. Basema oh, sema tu. Nikasema na mibi yangu pale, nikamaliza, nikabakia tena chini, njo ile bon kenye sasa mi nataka kusema kuhusu mambo ya Mutamba. Kama tunatafuta kuangalia banduku yangu, Mutamba huyu, kia kwanza kuku kaka mwalisema sema oh, ni mtu wa Makale. Mutamba nakomalia njo kule ngambo ya Kalemi, ni Kalemi kwa Kisangani, anakomalia njo Kisangani. Mais Mutamba ni muntu wa côté ya Kasai, ni wa muprovince ya Lomami. Mutamba ni Mutetela kwa mkaka ule kuku wakati ya dashe kinaliuliza hapa ndio ya Mutamba. Mutamba ni Muluba, ni wa eko kabila moya na mwenyewe Fatshi. Ndiyo Mutamba alikuwa opposant, c'était avant, ce n'est pas maintenant. Wakati aliingia kwa Fatshi akaona lwake, asema pana, acha nichague njia ya mzuri. Akiingia mu gouvernement, akapenda tumike na gouvernement, anatumika mais asikujaderake mu Union sacrée. Njo bintu nilikuwa nunasikia inami ma information nafate masiku alikuwa lakini eko natumika na wakati bakampatia tâche asema tumika. Mutamba alitumika bien. En tout cas, c'est un jeune qui nous a vraiment impressionné. Shibote tulifurahi kabisa na tulikuwa tunamsoutenir, tuku kumsoutenir ti mpaka na sahii. Na kintu kile mina mfurahiaka ule kiana mwanaume kia kutufanshia kwanza kutumfanyia Kabila abakie vile ko muexil kule, kumfungisha Kabila, kumcondamner, kinenifurahisha sana, kineshanifurahisha sana na shibo turonga se huyu garçon abezi kumfanya hiki kitu kia vipa mambo ya nani ya dossier yake ile ya Baranzo Msambisha. Shibote tulikuwa tunamsimamia, tulilia shibote, tuliomba Mungu, mais au finish tunaona tu paka banamfunga. Ni vitu vinatupitia. Bon, mimi nasikia bengine banasema katikati ya tipo ni kama ni politique, ni prisonnier privé wa Fatshi ou bien Fatshi ko complice, njo akatala sema mtu ambasiko kumrudilia mu 2028 kama kelele mshije kama mnanipata mi kwa kusema se Fatshi ashiko nju peut-être ntu ashiko kumkomboa mu 2028 bile vyote vya vile. Mimi leo nasema kutushe Kabila. Kabila alifanya mambo mingi sana mwa hii 18 ans yangu yenye alikala mu pouvoir. Kabila asikutumika muro ya kusema sasa saidie Bakongomani. Kabila alitumika mandat yake yote mu 18 ans mu intérêt ya Barwandais. Donc alikuwa kila kitu alikuwa sha kuweka mapiliers yake mafasho yote alikuwa mapiliers. Goma hapo makelele bandu.
Alim, funga micro, unatoka mtoilette tunakusikia sio bote. Funga micro s'il vous plaît. Nawaza alipanda akuya kama alipanda soit alituma demande avant bakamkata. Alim,
Banduku yangu mnaweza funga kwa micro nimalize dashi kinaki kwa hapa atanitosha.
Italia, s'il vous plaît, mufunge micro. Alim. Ah, je crois qu'il y a au courant que alipanda ku live. Mama, wewe sema tu. Wewe sema tu.
Ok, merci papa. Njo tunasema ile Kabila alikuwa shakutia mapiliers yake yenye alisema hii itakuwa ni iteni protéger après mi kwa président, juu alikuwa shakujua vyenye alikuwa alishafanya. Hii constitution yenye ilikuwako ni mpaka vile ishi bengine bantu aba comprendre, ilikuwa kila kitu kyote alishajifanyia mu avantage yake, vile vyote vile alitumika, manake munamuna ya kusema kama tunatafuta ngare ba président ba mingi ba mapays frontalier yetu shie na nye mapays ya inji unakuta na Afrique du Sud ile balikuwa bashai ba Mungu wangu fanya makelele na kwa ya mingi.
Mama Shekina, ufunge micro ya Alim 123. Mimi naweza ayu ataka lipanda wala umshushe.
Nasikia kuna mtu anasema, kuna watu wananitumia wanasema keep your life engaging, turning on your camera, showing off start. Badugu ututumie kwanza nani na kadoka kututoshea ile kitu. Hai bwana poteza muda watu.
Alim umufunge micro dada.
Ah, si unaheshimia hata wenzako mes chers bébés. Siku na
Nawaza kuya kalipanda. Akuya kalipanda.
Okay, niendelee.
peni yenyewe.
Kalipanda.
Karibu sana mama, karibu endelea.
Njo nami nasema Kabila alikuwa shatia mapiliers yake, alikuwa shakukabula macarrés miniers, bulongo bwetu bwa Kongo, minerais yetu ya Kongo ilikuwa mumikono paka ya bantu paka babule ba étranger. Njo maana ngara bitu vyote bikunenda paka l'encontre ya shiba ya Kongole ni nini? Tu unajiuliza ni nini? Unakuta hakuna bantu bakutusoutenir ba aba ba EAC banakuya kukule kwa Est njo batusaidie kwa hii vita yenyewe tuipige ipite. Huku unaona bitu kuku paka tu bitu abiendeke tu bien. Donc bile byote banduku yangu na makuta yote ile Kabila alikuwa shakuwa nayo franga. Sasa unyambie un garçon de 38 ans mwenye alikuyaka mu parti yake ende akamuvu unakuwa sa unavula babako manguo, eh? Anamwacha vile.
Bandugu simupati mama makado juu nani apate rezo. Mimi nasikia sasa tunacheza, amsikie na mwe.
Réseau yangu unacheza.
Eh, bakupatie hata maua mbili ma gift, hata maua mbili tu, wala wakuandika hata ile makopa kopa. Si unaandika tu makopa hapa Kongole nabo bwana. Eh, mshatuma mimi naacha kwa nafasi ya maana. Hiyo siri mko décourager mwasi apata kuona.
Merci beaucoup. Merci.
Enemy wa Kongo ni Kongole.
Mungu atone na macho ya huruma vraiment.
Eh.
Ya sa njo ile kuona vile vyote unakuwa Mutamba nenda yeye kutushe, unakuta shitunonaka baba babo bajima beko tu paka na Kabila, beko paka na Kabila. Unajiuliza hii vyote huyu bwana mwe ba Congolais, ba vrai Congolais, muku nyuma ya Kabila amuoneko mulikuwa balikuwa mwile gouvernement ya Kabila, mais abakutusaidia shi bakongomani na kitu hata abakutusaidia hata. Donc balikuwa paka bichwa biko eyo eyo leo hata Felix beko na mcontredire bantu beko natoka banasema ta mu wakati ya Kabila nani alisemaka. Donc Kabila alikuwa na nguvu sana, na ile nguvu ingali kwako naitumikisha tena paka zaidi. Sasa miye Mutamba ule kwangu mie niko naona sema ile arrestation ya Mutamba, ile arrestation ya Mutamba ile ni protection banduku. Mutamba balikuwa hata mtu banamwassassiner hivi kiana nanguka hivi mkatikati na anakufa, ni tu protection. Fatshi mishijue shizani asema kazi Mutamba alifanya, Fatshi anezi kuchika Mutamba teseke na mali penye peko Mutamba, mishizani asema Mutamba eko na teseka, pana bana muprotéger tu. Mi njo kile tu nikunaona nju Kabila aibikukwe nguvu nju Kabila muu paka na tali
Kwa mimi napenda nikuuliza mama Odette, balisha kumu condamner
balimkondanaka ndio
miaka ngapi?
balimpatiaka 3 ans, kisha banamwambia tena sema tafanya 2 ans kama njo sasa arudie mu mambo ya politique, si je ne me trompe pas, kama ku bapapa banajua bien banezi kuweka
Daudet, unajua état de santé ya Mutamba ya sai?
papa na wewe ulifika fashi peko Mutamba unamwona?
No, mama, nauliza hivi, unajua état de santé yake sai? Puisque kama ya unaona unasema
Msijue papa wangu ni paka vile pako mtuwekea mafoto
unasema mzuri kama Kobe banajua
hautajua ya kweli ni ya wapi.
kama Kobe banajua
Bo, hii kitu ya Papa Afrika kuko batu iko na nichanganya mie. Banasema ni protection. Papa Mutamba iko protection. Protection gani? Munaweza niexplique nyumba gani anaishi yamo, fasi gani anaishi, nani ameona?
Ya, sinjo kiamwe kujua njo nini ana mu prison sa ya batu bote na ye tumwone mumakala vile.
Juu unaona Mutamba ule akienda tamu makala mule da Shekina, batamuya mule Mutamba.
Pardon, nisije kuwa mapeli.
Mutamba alifanya kintu kinene sana kile she bakongola tutasabwaka kya kutusaidia hii modèle batamuwa mule na beko mu maprison shini ba ennemi beda
Manake mama Odette, Mama Odette, manake Mutamba pale kwenye iko anafungiwa ni juu ya wenye alifanya ku contre ya ba policier ba mwizi ubie ni makuta ile aliiba ndio namfai iko mu prison.
ya ile tu ni raison tu moya kwa juu ile Mutamba shikwive makuta alikuwa na balisema ni tentation de vol, mais makuta ilikuwa yatoka mcompte kwe mwile compte kwenda mcompte nye ilikuwa yake, unaona. Mais ile fia paka kwa pardonner, una comprendre, bafia ta kumupatia nani, kumupatia ile ni kumcondamner ile bya légère, mais tulishangaka shibote hii condamnation ya hivi.
Subiri kidogo, Dr. David anapiga mwanamke anatoka kuzala, banamu achia kesi naisha.
Unaona ya.
Mina pose question, pourquoi Mutamba mwalikuwa tu na tente kuiba bamuweke mpaka leo tena habampatia liberté provisoire wala batuambishe ba population huyu kaka tunamweka juu ya moja mbili tatu? Hapana, inakuwa porte disparue. Naweza naita porte disparue juu hauyukwe iko mi sijue kwe iko ni tanto balete mafoto basha kuzifaa nani filter basha zifilter wanazipaka mdogo vya vile.
Ya njo ile kuchanganya shi bote, ndio
Donc wewe na mimi hatujue kwenye kaka iko bon surtout sinyo pale kwa tunapoongea tutoshe, nilisema tutoe sentiment ndio tutaweza kuongea.
hatujua.
Naweza Fatshi ndio namuprotéger nikingali mimi nabitia mu entre guillemets juu aetu kama hiyo namprotéger, eske hatuna droit ya shie kujua juu na shie tuko population congolaise, tuko na droit kwa milioni ni mtu wetu. Sasa na yeye Fatshi ni mtu wetu mwenyangi atamfunga leo amfanye fa kitu kibaya, tutaanza kumgombanisha iko vile tutapiganisha.
Njo vile tunajua
Oui, kwa sababu il faut tushimame, union fait la force. Kama ni Fatshi ndio shida na mwangukia, tushimame. Kama ni Afrika ndio kuna shida, tushimame. Kama ni Feli, kama ni Frank, kama ni weye, we have to hold one another to achieve Congo, the best Congo.
ya.
Lakini kama tutaikala tuanze kufikiria oh, banamprotéger, quelle protection?
Tie hatuwezi kushimama sahi na kusema sema oh, paka hapa Mutamba bana mcondamner maisha inesha ina ne mwile condamnation yake hatujue, peu importe, anawezi kupata grâce présidentielle. Kamerhe libaka makuta na bajamal pale shi balitokaka tulia bien hivi ya bien, alitokaka eko anatembea anafanya mambo maisha yake. Mutamba shakawia mprison ni tu bintu bya mpaka vile tu nase biku politique, mais kile mimi nesi tu kusema nikia kusema mie shizania ya kusema juu mi kile niko naona kutumika kwa Fatshi eko na ile roho ya kusema ba jeune njo basimamie kwa juu alisha kubirépéter bile plusieurs fois mu masemo yake kusema il faut ba jeune betu njo génération yetu ya kesho, na ashezi kuvunja Mutamba njo akumwacha sema vile un jeune qui s'est tenu comme ça.
Manake Odette pale kwenye 20 lita pale kwenye eye Tshisekedi alishimama akasema Mwende Carmouche atagombanisha Rwanda il y a combien des années?
Ok, munechika tuchange constitution au hapana?
Ah, ah, unaongelea constitution, mimi niko kuuliza question masha.
Njo bile biku natushindisha kufanya ni problème ya constitution dasekina
Mwende Carmouche atafanya nini? Hauyanijibia, achana kwa na
ya tant que hatuyachange constitution bitu habita change. Mutasema mpaka vile se biku na traîner biku hivi beko mpaka
Halo,
Da Shekina,
natenganisha kwetu yangu juu mu constitution bitu ndugu yangu bione
halo, Afrika baba, niko na pose dada question. Nilishamuuliza juu ya constitution.
Odette.
binamwempêcher. Ni kweli niko nakwambia dada, kama benye batasema basi.
Nimepose question, Mwende Carmouche. Rwanda itamjua ka Tshisekedi ni nani. Bapime bajogee Goma, meleo biko Goma banazala na batoto yetu, banaua ba native Congolese na banatuongezea wengine ba Rwanda yulu. Sasa hiyo Mwende Carmouche iko wapi? J'aime mon président. Mais niko curieuse.
Da Shekina, si unipatieko na mie.
Yeah, wakutaka kujua exactly why is
Okay, mwende, okay, mwende Carmouche ile
Da Shekina, unipatieko na mie swali.
Dada vile tuko nakuya kwenye huko soon, tunakuya kwenye huko sasa hivi.
constitution dada, sawa.
Okay.
Odette anatamaliza.
Acha nimalize, mimi sitakawia tu hapa. Mi nasema hivi, ile à la
Nilichunga, ulisema nichunge
Papa Frank
moindre
au moins 2 heures.
anamaliza.
escarmouche, La moindre escarmouche na si bote tulichungaka na kweli tulikuwaka déçus. Combien de fois depuis mwi mandat ya président tunakuwaka paka tunashikia vitu ba tunasimamia juu, tunaongea, après tunakuwa tunampatia raison. Ndio kile kilimkosesha sasa fanya hivi ni njuu ni hivi. Njo kile niko nimeambia sema 18 ans ya ancien président
Bo, sawa mama Odette, uishaongea panda 5 à 10 minutes à peu près. Tuko na watu wote wanataka kuongea.
peut-être ya.
Bo ka entre Papa Afrika, entre na June na Frank, mchagule mmoja wenu aongee.
Mama, mi natongea tu 3 minutes na nishuke, niko na rendez-vous kama wenzetu banaweza nipatia parole.
Okay. Papa Frank unamsaidia kwa Papa Afrika si vile? Mbio mbio.
Sawa.
Okay.
Thank you. Umoja ni nguvu kwa ndugu, msiniue.
Yeah. Dashekina, ndapita tu mbio, nianze na dossier ya Mutamba.
Jipaneni. Hatutabadilisha dunia. Ah.
Mama Odette na shi wote betuko hapa tunapenda president wetu, ile manake hatuwezi changer. Tunapenda Fatshi Béton de père et de mère, wabatu iko na roho mzuri. Mimi naanza kwanza sa mwana kwa exagéré, mais Mungu amulinde aishi maisha marefu, ashaona bakoko déjà, aone bakokololo. Sasa tukuwe na dissocier ile na kugérer nchi kubebe iko États-Unis, njo bene minda seme yako Dashekina, chef de commune, bourgmestre wa commune hapa États-Unis, ba city council, akikula franga ya ampoule ya balabala, maake batakumbusha batoto ya batoto yake ke tateno alikuwa mwizi. Unasikia? Ndio unauliza mama Odette ya constitution. Shibote tunaka
Basi nilimuuliza hivyo, mama ndio alivileta hivyo.
tunaya kama maloi ziko kwetu Dashekina, kwetu kuko maloi zinafunga batu bote wanafahamu baya. Problème ni kuexécuter le maloi. Nyi bote munayo koyo anaingia mucamion, anaenda muprison ya Makala, camion banaita téléphone, camion narudia. Na kuko batu saba Mutamba benye yenjo politicien wa kwanza mujamaa yabo, yenjo alikuwa shefu, abana nguvu, njo maana iko kwenye iko leo. Tusikuwe na sababu aba bavieux balitumika, ba mouvancier balitumika na Mobutu, balitumika na Kabila, balitumika na Joseph. Nani anaweza tika leo ke la mère Mende anaweza sema Fatshi Béton? Willy Bakonga alijiraka kujina ya Kabila. Willy Bakonga, ule ministre wa éducation, ule mwaliba 3 millions akakimbia Brazzaville, alipita ku télévision, anachange mambo, anasema bile vya zamani mi. Donc vous voyez que bale be balitumika na Kabila, bakatosha veste ya noir, bakavala veste ya bleu, bakaswitch. Kwanza hata bafans ya Madrid na Barcelone bana bashinda juu Madrilène azi change na Barcelone ni benda bika. Alors shie peuple, façon moya ya kupunir bapoliticien tu ni wakati ya élection. Unaona sasa benye Mutamba nafia, c'est parce que baliona ka étoile kiko kule mbele kanata waka, bakasema acha bakaponde. Na Mutamba naye kukuwaka sage. Mutamba alikuwa kinywa wazi kwenye anaona A anasema ni A, hata mkuye mumulali kumulango hata change. Bale bavie ba
Alikuwa Daudi, no? Alikuwa Moses, alikuwa saa Musa.
voilà, bale bavie bakaona robinet zitafungiwa, abatakula tena. Dashekina una bapoliticien ya Kinshasa vile banakuwa na ba deuxième bureau, ba troisième bureau, kisha mwambie leo batoto yake batasoma tena ku maécole internationale, bibi atenda Dubai na Chine, we bakwache uishi, atakumaliza. De mama Odette anasema peut-être njo ajui Fatshi mwa hii mambo ya Mutamba, balichunganisha Mutamba, njo Mutamba nafia. Fatshi neko na cercle fermé yake yenye bakimwambia kitu ifo anaitika, na ni cercle iko très fermé. Sasa Mutamba atangekuwa Mkongo, atangekuwa Mungala, atangekuwa Mswahili, du fait ke alikia onesha ke eko prêt kuchanger mambo na akasema atakuwa candidat président mu 2028, njo binamuisha. Ni kusema bavieux yetu abiko tayari kupana kupatia jeunesse baanze jipanga gisi bata gouverner nchi, c'est tout. Mais tusiseme kama biko na mufichi. Wewe unaweza Fatshi atapenda Anthony Tshisekedi kushinda Mutamba? No, Fatshi na anaweza penda mtoto wake kwa président kesho, iko na ba grand frère, iko na ba petit frère kifula Mutamba. C'est C'est ce que moi je crois. Na ukisoma hii mambo bien, Mama Odette, juu ya information, mtu ameko na santé mwa mubaya kule kwenye banamfunga. Unasikia? Mungu amulinde, kesho kesho yake tukue tu naye. Mais anagonjwa sana, anagonjwa mubaya.
Nani nani? Mpaka mimi nashindwa kufungula micro.
Mais Mama Odette, unapasha yua kama Mutamba suna mwele parti yake.
Eh.
Balimupiga tu système, bakapatia batu ya parti yake. So unabiyua. Mtu mweko mparti politique Congo bakimpatia $1000 si ana changer. Batu biko ma parti politique juu ya njala. Unasikia? Banamunyang'anya parti politique juu asikuwa hata na nguvu ya kufanya batu yake bafanye marche. Mais we kama iko na bale batu benye banamupenda gisi bale balipenda Lumumba, njala franga banamupenda, njo banapicha ma information, banaambia batu basemie Mutamba kuma chaîne ya TikTok ama ma YouTube. Mais ule kijana iko na santé ya faux sana, anaweza tuacha anytime.
Hapana, tutakufa. Mungu amtunze, sisi tumwombee mpaka Mungu. Ndio elevation yake.
Sasa Fatshi ni président wa nchi, hawezi kujiaccrocher kwa kila ka problème. Yeye kunaona tu mabitu ya kabambi, constitution, ma élection, recensement, guerre ya M23, ye akianza ingia bya Mutamba bya maparcelle vitamcompliquer. Unaona? So bebaneza sauver Mutamba ni sa vile ba ministre ya défense, ba ministre ya justice mwe bali remplacer, banaweza sema huu jamaa alideplasaka tu franga mwa hii konta akatia mkonte ingine. Alikuwa na wazia peut-être ataiba me akuibaka, tumwache. Akuwa hata mwalimu, akuwa hata chauffeur wa 207, mais tumwache. Mais vu que banajua bibiko mwale Mutamba, ndio maana banamufinyanga vile. C'est ce que j'avais à dire pour Mutamba. Juu shi wote binatulilishaka. Tulikuwa na ka espoir, tunasema huyu atafunga bamwizi, ndio atasauver cop. Donc voilà un peu kwenye situation ya nchi iko muye, kama ule Mutamba anaweza kuwa Dashekina, anaweza kuwa weye, anaweza kuwa mie kesho. Tuyue tukuwe na yo kudissocier mapenzi tuko nayo juu ya président wetu, mais sa batu yake bana gérer mali ya nchi mubaya, il faut tunasema parce que c'est une autre façon yenye Fatshi anaweza sikia hata batu yake banapita hata batu bebangana na conscience hata kidogo, wanamwambia Fatshi hivi na hivi na hivi na hivi. Voyez, c'est un peu ça ce que j'avais à dire.
Tumwangalilie tu, tumwangalilie na tuespere tu positivement, c'est ça. Tusipigane tu bichwa, sie bakongomani tukwe tu kitu kimoya, tupendane. Njo mpaka tena mambo ya Mutamba njo nataka kutukatulula hii dashe kinalitaka kutoka kwa
Mais Mama Odette, Mama Odette, oh, na bya Dashekina kule kwa kutukana kwa Bakinois aussi, kuna kwa Bakinois biko conscient. Unaona Bakinois bashatembea mu Congo, abiko sa bale benye
c'est ça.
Grâce hata niona magifti banduka, acha ni musu.
bali unasikia Dashekina, bale Bakinois balisema sema balikwambia bakakunégligea bayo valeur yako, ni Bakinois biko sa vile abayatoka mu Kinshasa, bayakula maragi ya Goma na biazi, abayakula mashanza ya Bukavu.
Wengine walikuwa wanaongea tu anglais pale, mimi nakwambia bakinoa kama njoo bakinoa si wako vile, nyie watu mliishi na bakinoa mko na roho ngumu.
Voilà. Na non, Dashekina, mimi nakwambia mie nabo tunaenda kabenda bika ma discussion. Donc il faut beaucoup de temps.
Mie siwezi maana siwezi hata spend 20 minutes na wale watu. They are too toxic.
Voilà.
Dashekina mtupatie na shie tuko naenda.
Il faut wakati mingi juu baconvaincre boneshe différence ya entre mtu wa Est na Munyarwanda.
Tupatie kwa shie sauti Dashekina.
Donc c'est un peu ça. Dashekina, usijidécourager. Nishasikia mapaneli ya Bakinois biko nafanya référence kwako, wanasema Shekina Muzalendo. Donc uko na plusieurs, oui, uko na plusieurs fans. Kuko live mo ulifanya na Eric, Eric.
Yes.
Balikuwa voilà. I'm the mastermind, unajua I'm the mastermind.
Yeah, I know.
Ule haizi kutukana, ule haizi kutukana, et pourtant ni Kinoise. Donc voilà un peu kuko batu benye Bakinois biko évoluer, bashatembea ma province. Bale Bakinois ya wesh wesh ndio abo bayu.
Shika tuongee twende bana.
Unaona? Mais sinon tu éviter le kutugabula ile ya njo arme ya adui nayo ile masikia anatuonyesha ke Bakinois ni ba faux type et pourtant Bakinois ni ba vrai type. Bote abiko babaya.
Sauti ka sauti na shie Mungu.
Sema mama.
No, papa, merci sana kupartager message yako, tunakusikia, tunakupenda mtoto wa Kongo. Malengo yetu shi wote kukua ku live ni kuwa na umoja na kuwa na langi moya, ni upendo. Juu bila upendo nchi haiwezi endelea. Namba mbili, kukuwa nachukulia madhaifu ya wenzenu, because kama unichukulie utaendelea kunijije.
Mimi naweza penda wakati Papa Afrika anaongea na wewe kwenye huko ucomprendre que Papa Afrika iko entitled kwa opinion yake. Sio lazima umupende na sio lazima anipende. Donc tuko hapa juu ya kitu moja inaitwa Kongo. Sio lazima tukue vile vya sana vya kuattacher kuroho. Tunaweza penda nchi kuliko tupendane hapa kulaive, tutajenga maisha yetu itakuwa mzuri. Bo tuko na mama na Jina alipia tangia zamani. Papa Frank utachagula entre wewe na mama na Jine mwenye ataongea ni nani?
Acha niongee niende lwangu.
Tukaribishe mama na Jine tumpe chance juu Papa Frank alikuwa ashaongea. Me tuache kwa mama naye tumusikie, amekawia sana.
Yeah, mama
Sawa dada.
Sorry Papa Frank.
Mama Shekina, premièrement, mi nakaa mbele kukuféliciter. Nakaa kukuféliciter juu ya nini?
Merci cher.
Maanalyse yako unafanyaka vraiment atuyasikiaka mainsulte, akukwaki mambo ya kuzarau bantu. Mungu akubariki sana, njo vile mtu anatumikaka. Msikie. Kia pili, mi nashikia mambo ya Bakinois.
Ya Kongo tutakuwa.
Mama Shekina, vraiment tuko ba victime na shio huko tuko juu ya mambo ya Bakinois. Kweli Mungu anisamee, mimi nisemaka fasi peko Kinois bakiniambia nitakimbia sasa, banasema simba ula nakuya. Tushapata ma tushaka kuzima na kazi unapoteza kazi juu ya kukimbia Kinois, banakulamkia tu kukazi, aseme aza Rwandais anakia nibamba mumwili mpaka mpikane. Aza Rwandais Kabila, bazungu wanamuuliza what is going on anglais are you we she's Rwandais mama, juu tu ya morphologie
Oh.
unasikia. So Bakinois mi taseme kuko Bakinois bale beko abana civilisé, bale abakutembea unashikia shie bote aba tuko Bakinois bale tunatoka tungaliki batoto tunazunguka na bababa yetu mamitation fasi na fasi, mnatembea mafasi ya kuachana, unaenda kusoma ma culture ya batu ya kuachana, unakuta unaishi maisha ya mzuri, uko soft smooth gentil na kila mtu. Kinois akikujongelea karibu mama, una quelque chose kama inaisha anakimbia. Kuko Kinois we umutu wa kuongea Kiswahili uko villageoise, ata anaisha ona tu ase niveau yako aina yake atapenda tu akuminimiser. Vraiment pole sana parce que ile kilondo unapata leo shie bote mi niko victime mama na nguo selon education nilipokea kwetu sikwaka censé kumujibu manake anibambaka na manguo.
C'est ma première fois lakini.
Imagine mi njo namtafutia na kazi, mi njo niko nampatia na ride, me anibamba mu manguo juu ya nini? Anapenda manake fasi yeko vile mimi naongea Kiswahili ifo nianze kumtranslate yeye, manake ni kwesa muntu wake. Imagine munafika fasi munakuta batu be unaongea Swahili ushibaongee te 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 nalingaka bango te, unasikia. So entre parenthèse njo vile vraiment bandugu yetu Bakinois be unatupatia kilonda kila siku parce que Kinshasa iko na bantu bengi, amuna tu banani Kinois ni kusema ni ule mtu anaishi Kinshasa. Sasa kuko bale benye ba moins civilisé ni Bukinoise mpaka unashikia vile me unamwangalia unashikia na huruma. Kitu mimi nataka kuongea kingine ni juu ya Mutamba. Mama Shekina, politiki hii iko sawa football. Minaona batu ba mingi banashimama. Je vais vous dire 85% ya batu beko ku réseaux sociaux abajui vie ya Mutamba. Ba mingi balitafuta connexion ya numero ya Mutamba tena ya zamani. Kila mtu anajitia ye aza yaya na ngai. Mon frère. Et puis les Congolais kinois, ce sont les sentimentales kama ba sentimental.
Sentimental.
Ehe, basema français. Manake bo bakiona tu mtu anaanza te te te
Sema na mimi naisema na Antoinette.
Sentimentaliste.
ba sentimentaliste. Manake bo kama naona muntu eko nasema mambo banakuwa na fanatisme moya hivi haina kichwa na miguu.
Sentimental.
Mutamba selon parcours yake batu bote banayua kule anatoka. Et puis na mupala anaingia anaanza kutumika na Fatshi, ni mtu anatumika sana. Angalia ye mwenyewe anasema hii mission niko nayo nilipewa na président de la République. Président de la République alinikalisha anasema justice iko malali, unasikia? Justice iko malali, faut nilete nitengeneze justice.
Sikia mama, politiki inaweza kukubambisha touche. Uko nashikia. Fatshi ana mwe kuikala na beko 100% na yeye. Batu beko na wazia seme kuongoza mugini sa Congo iko facile, haina facile. Njo maana mulikuta munevua Kabila iko naua n'importe qui. Unacheza wanakupiga masasi. Unashikia. Mulikuya Mobutu, président maréchal akwa na miza. Maréchal akwa na miza. Anasikia nani ana Mama Shekina, shie tuko batoto ya bale ba anciens combattants, les gens qui ont bien travaillé avec le président Mobutu.
Avec Congo kabisa nahitajika dictature.
Tulitembea mafasi na bababa yetu.
Wow, nice.
Unasikia? Akukwaka miza. Sasa Fatshi ni mtu mwana kuya mbele muko Fatshi, muko ile bupaste butumishi bukazi bwa Mungu bu makanisa roho, unasikia anakuya kuya tuna mambo saa ya kanisa, eh? Kisha unaona una protéger nini hapa?
Na, unatuma mimi navala lunette.
Ah, mimi niko nasema selon mi parce que unaiwa Fatshi eko naogopa, Fatshi eko naogopa mwisho wa mandat yake bashimfunge, parce que kama kuna anaacha bantu banakufa au anaua batu batamfunga kumwisho, batamfunga.
Nikuone bien.
Et puis Fatshi pale eko natumika atumiki na ba 100% yeye, il fallait bamukwense Mutamba, bamutafutie fasi mwa bamutafutie fasi yenye batambambia. Sasa ile mimi natafuta kuona selon mie niko naona saa mimi tuko hapa mama, mwandike Mutamba atakuwa président de la République. Kama mnanibisha hii kitu, batu bao nanishikia, Mutamba atakuya président de la République. Problème iko
Okay, bo, acha kwa nikuulize kitu. Ushaongea ya kutosha. Kazi yangu ni kukuuliza makestion.
Ndi
Hello weye, nini inakufaire convaincu que Mutamba iko protégé par président Tshisekedi?
Mishi kusema shiasema kama iko protégé, mais quelque part anaweza kuwa protégé. Unayua protection mu politique awezi we kuiyua. Uko nasikia?
Hmm?
Mama, tuangalie manani ya nani ya shitasema mingi mambo ya protection loko nasikia protection mu politique juu baoneshe président aoneshe kama huyu mutu niko namprotéger sana. Banaweza kukufunga leo juu ya kesho bakutie kukiti. Uko nasikia ile ma situation batu wanasema Mutamba, bale batu wanaona banabeba Mutamba banamutia ku miniature, banabeba masonde banatia mumpua. Ushaka na bibi wa Mutamba anatoka sortie médiatique anasema bwanangu eko nateswa, bwanangu eko nateswa hivi na hivi. Njo mwenyewe ale eko na bibi na watoto mpaka umu mu réseaux sociaux muko mwanamke moya nilimutaka abe.
Sasa mama Mati, mama Mati, unaongea sa pardon kusema unaongea mwa essence unaongea sa petite fille. Eske bibi yake na Mutamba anaweza shimama mu media anje sema affaire ya media si batamua banaona batoto
Hapana.
haiko protégé? Hapana, that's reality.
Unaona kile bantu be unaona batu be unaona paka ile Mutamba alikuwa anatembea anafungula bantu anafanya hivi afanya. Mutamba hawezi kuingia na kuitika mupolitike kama ana nguvu na yeye mupolitike. Uko nasikia? Anaweza kuwa hawezi kuwa nguvu sana, mais anaweza kuwa nguvu na yeye mupolitike. Et puis ile bango nasema seme o bana mubale batu ba muparti yake banamutosha.
Hello, wewe kwa nini abampatie liberté?